Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Bana, wengi tumekuwa tukifahamu taarifa za huyu mrembo ambaye anajiita Miss Rita. Mrembo huyu alizua gumzo kwenye mitandao ya kijamii baada tu ya kuvujisha message pamoja na video zikimuonesha yeye na msanii Diamond Platnumz wakiwa kwenye penzi zito. Na sakata hilo, msanii Diamond Platnumz aliinuka na kuandika kupitia Insta story na kudai kuwa mrembo huyo alikuwa na mahusiano naye nyuma sana na waliachana rasmi mwaka 2023. Lakini mrembo huyu Miss Rita aliibuka kwenye mitandao ya kijamii na kudai kuwa msanii Diamond amekuwa akimdanganya mara kadhaa, amemkodishia nyumba ya gharama, lakini kwenye kulipa imekuwa ni kusuasua sana. Lakini pia Diamond Platnumz alimuahidi kumfungulia biashara, lakini Diamond amekuwa ni mtu wa chenga chenga nyingi mpaka mrembo Rita akaamua kuvujisha siri zake kwenye mitandao ya kijamii, na watu wengi walidhani na kufikiri labda huenda Zuchu akiona taarifa hizi za mrembo huyu Rita kuhusiana na kuwa na mahusiano ya kimapenzi na msanii Diamond Platnumz, huenda Zuchu angeachana na msanii Diamond. Lakini ikashangaza sana watu wengi baada ya Zuchu kuonekana akiwa pamoja na msanii Diamond wakiwa wanaenjoy maisha yao huko Nigeria, na kumpongeza Jux kwa kufunga ndoa pamoja na Priscilla. Sasa baada ya mambo yote hayo kutokea, basi ni kama vile pakawa pamepoa fulani hivi. Baada ya mrembo Rita kumlipua msanii Diamond Platnumz, basi story hiyo ikawa imeishia hivyo. Lakini baadaye watu wakawa wamegundua mrembo Rita alipata followers wengi sana kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, na ilimletea matunda mengi sana. Ni kama vile alipata faida kubwa sana baada tu ya kuonekana kulitumia jina la msanii Diamond Platnumz, ingawa taarifa zile zilikuwa na ukweli. Sasa imeshangaza sana watu wengi baada ya mrembo Rita kuposti picha ambayo alikuwa amevaa vazi la baibui au tunaweza kusema abaya, na vazi hilo akiwa amejinadi na kudai kuwa amenunua kwenye duka la kaka dada wa Diamond Platnumz ambaye ni Esma Platnumz. Aliposti picha kwenye caption akaandika Alhamdulillah for another blessing iftar, my beautiful dress from, akamtagi Esma Platnumz. Sasa watu wengi baada ya kuona Rita amemtagi Esma Platnumz kwamba hilo vazi amenunua kwa Esma Platnumz, basi watu wengi wakawa wametafsiri huenda zile triki au zile meseji pamoja na video ambazo Miss Rita alizianika kwenye mitandao ya kijamii huenda ikawa ni njama ya Esma Platnumz. Na ikumbuke wazi Zuchu amekuwa ni mwanamke ambaye yupo kwenye mahusiano ya kimapenzi na msanii Diamond, lakini familia ya Diamond Platnumz haimpendi Zuchu hata kidogo. Kwa tetesi ambazo zinasemekana ni kwamba Mama Dangote pamoja na Esma, lakini pia na kaka wa Diamond Ricardo Momo, basi hawasapoti kabisa mahusiano ya Zuchu pamoja na msanii Diamond Platnumz. Na unaambiwa Mama Dangote amekwisha tumia njia nyingi sana ili mradi tu Zuchu aachane na msanii Diamond Platnumz, lakini njia hizo zimekuwa zikigonga mwamba. Sasa baada tu ya Miss Rita kuonekana wazi na kudai kuwa vazi hilo amelinunua dukani kwa Esma Platnumz ambaye ni dada wa msanii Diamond Platnumz, basi jicho la tatu ni kwamba watu wengi wakawa wametafsiri huenda Esma Platnumz amemtumia Miss Rita kama tu kigezo cha kutaka kumuumiza Zuchu na kumsababishia Zuchu aachane na kaka yake msanii Diamond Platnumz. Lakini tunaweza kusema kama ni njama au ni mbinu za kumuondoa Zuchu kwa Diamond, basi tunaweza kusema mbinu hizo zimegonga mwamba. Msanii Zuchu ameamua kung'ang'ania moja kwa moja kwa msanii Diamond Platnumz, mpaka sasa hivi ametungiwa jina la King'ang'a. Basi hauwezi kuamini kama Zuchu upendo wake umeamua kumalizikia kabisa kwa msanii Diamond Platnumz na wala hahitaji mchezo wa aina yoyote. Lakini unaweza kuona ni kwa nini familia ya Diamond haimpendi Zuchu. Hatujajua mpaka leo hii sababu ni ipi ambayo inapelekea Familia yake isimpende msanii Zuchu? Ni kitu gani ambacho Zuchu aliwahi kuwafanyia mpaka wao wamlipe mabaya kama haya ambayo huwa wanamfanyia mara kadhaa? Ukiangalia huyu ni mwanamke, Miss Rita ni mwanamke ambaye alimchafua sana msanii Diamond kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kumsababishia Zuchu maumivu makubwa. Kwa nini Esma aonekane kuwa karibu naye mpaka kufikia hatua za kuuziana nguo? Basi unaweza kuona ni watu ambao wana uhusiano wa karibu kwa kiasi gani, licha ya kwamba Miss Rita alimchafulia kaka yake kwenye mitandao ya kijamii. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Unafikiri au unadhani Esma ndiye mtu pekee ambaye alimtuma Miss Rita achafue kwenye mitandao ya kijamii, au kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Tuachie maoni yako chini ya comments.